Rangi wanaita sijui rangi ya nini
Hii eh.
ambao kuna ule fundi alinishauri.
Ah, bwana blaza, noma, nyumba kali ujue.
Umeona eh?
Yaani humu chumba changu sikina choo kabisa.
Ah, we chumba chako kipo mo. Chumba chako kipo. Ndio maana nikasema kabisa nikuchukue ndugu yangu, na ujue tumeishi kwa muda mrefu.
Bwana. Ah.
Kwa hiyo inafika hatua mtu utakaa na siri, utakaa na siri, mwisho wa siku utaumwa.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo nikaona ngoja ndugu yangu nimchukue nije nimuonyeshe, kwa sababu hapa pia kuna chumba chako yani special.
Ah.
Hata mafundi wenyewe nimewambia hiki mkikijenga mkimaliza juu andikeni Kevo.
Chumba changu. Ah. Geto la Kinyamwezi hilo.
Yani
Da, sikupingi blaza.
umo utategemea sasa utaamua inakuwaje, kwa sababu nanili haina mambo mengi, ni vitu tu vidogo ambavyo vinabidi vianze.
Eh. Ah.
Vitakavyomalizika maelekezo utakuwa unapewa. Mimi bwana ndugu yangu
Sema nyumba nzuri, afu location ya huko ulochagua kali sana. Umejificha hivi fulani hivi.
nilikuwa nataka mafichoni huku kusudi hata maswali yasiwe mengi.
Unyamwezi. Mm. Na una siri blaza mpaka umemaliza ni ndio unakuja kusema.
Mimi nina kolomeo.
Da.
Mimi nina kolomeo.
Eh.
Kitu ambacho hapa mimi nimejipiga piga kutokana na nguvu zangu mpaka hapa tulipofikia.
Mm. Mm.
Na kama unavyojua kwenye familia hapa tulivyobaki, inabidi bi mkubwa naye anatutegemea sisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Yeah, abi mkubwa anatutegemea.
nikasema ni
Hapa uje mama wale umemwambia?
hapa bado, yani hapa nakwambia wewe, kwa sababu hata bi mkubwa hajui.
Ai bwana, mimi ndo mtu wa kwanza.
Yani wewe ndo mtu wa kwanza.
Du mimi.
Kwa hiyo nimeona bora nikwambie wewe na pia ujiandae kutokana na hii.
Ah.
Hii ni kama mali ya kwetu sote. Nikipata mimi na wewe umepata na wote tumepata.
Eh, eh. Mimi ndugu yako. Eh, ndugu yako mimi tumbo moja, damu damu.
Na kama unavyojua kwa muda mrefu unachakalika chakalika na nini, bi mkubwa pale kidogo asiwe analalamika na nini, wewe mwenyewe mishe zako sometime hivyo zinakwama, umeona?
Eh, nipo. Eh. Eh, mi biashara tu, wewe ukifungua frame kwa nyuma kule nakaa mimi kwenye duka. Eh.
Basi mimi nikapiga window akili yangu.
Mm.
Kuna jamaa nikutana naye Armando ule.
Mm. Eh, Armando au sijamjua bado.
Armando Pereira. Sasa yule akanipa mchongo. Kunipa mchongo, kuna watu hao tuende nao ambao mkuu wao anaitwa Juma Bega Zonzo sijui.
Ah.
Umeona?
Ah, Juma Bega Zonzo. Du.
Ehe, basi ukufika kule kule bwana, wao ni watu fulani ma influencer.
Mm. My friends.
Au ma influencer ambao ukitulia nao ukikaa nao wanakupa ideas za kitajiri.
My friends.
Umeona? Watu waliofanikiwa kweli kweli.
Ah, eh. Eh.
Sijui hao kila mwisho wa mwezi kila mtu anachoma gari lake moja.
Hii bwana analichoma moto tu.
Yaani analichoma tu ili mradi apate kununua.
Ndo na wewe upo huko. Ah, blaza unaenda kuwa tajiri ujue blaza wewe.
Mimi umeona? Yaani kila mwisho wa mwezi inabidi gari lichomwe ili mradi upate nafasi ya kununua lingine.
Ah, bwana. Lingine jipya. Afu kali kushinda lile. Ah, kweli watu wana hela bwana blaza.
Sasa wale wamenipa tips za kupata hela ambako mimi sio lazima nianze kujikinya huku na kule, nikawa nachoka mimi peke yangu na familia inanitegemea, wakati wewe upo tu.
Eh. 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 Ah. Eh, hata mimi mdogo wao kanipeleke.
Umeona bwana?
Mi nipo tu, sasa mi nina kazi gani blaza?
Yaani wewe upo tu.
Mi sina kazi yote.
Umeona?
Yaani umeona mimi blaza, mi sina kazi yoyote ya kusema labda bi mkubwa ananitegemea.
Hakuna.
Sina kazi yoyote.
Yaani wewe upo tu.
Kwanza sina umaarufu, anifahamu mtu yote zaidi ya mama yangu. Na wewe blaza.
Yaani pia kabisa upo tu.
Mi nipo tu. Mimi hapa umesikia blaza? Mimi hapa yani usiniwazie kabisa. Mi usiniwazie kabisa. Mimi mwenyewe kwanza hata siwazi.
Una mawazo hayo.
Mimi binafsi. Mimi sina hata mawazo hayo. Ah.
Basi katika kuongea ongea nao wakanipa plani.
Eh.
Kunipa ile plani nikapiga window akili yangu.
Waambie mimi nipo, mimi sina kazi yoyote ya kufanya.
Ndio hicho nilichofikiria, nikaona mimi mbona dogo yule yupo tu na vitu ambavyo vinabidi vifanyike ni vitu vichache vya kufuata nini protocol.
Eh. Eh. Vichache sana. Na mimi niko tayari, yani kunifanyia kitu chochote mimi niko tayari.
Safi, uzuri wewe upo tayari.
Yaani mimi ujue blaza wewe mimi nakuheshimu sana.
Umeona? Yaani wewe upo ambako hilo jambo unaenda kulifanya linakuwa msaada kwa nini?
Sana. Eh.
Kwa familia.
Kwa ndugu yangu. Eh, kwa ndugu zangu wote.
Familia kwa ujumla. Umeona?
Hata wewe blaza pia unanufaika kwa ajili yangu.
Sasa hapa waliniambia yani wewe nikupeleke hivi juu Kitendo cha hapa, siwezi chumba chako kipo
Mimi chumba changu hivyo hivyo kivo joka.
hasa kule, twende ambao uko unafika kule unapigwa tu nusu kaputi, ambao siku ya kwanza wataanza watakata vidole vya chini, siku ya pili watakata tena vidole vya huku, ambako paka kufika wiki wewe unakuwa umekufa, yaani unakatwakatwa mwili mzima, ambako sasa wameniambia vile vipande vya ndugu yangu ndo nije niweke kwenye iko chumba.
Mimi niko tayari. Vidole?
Unaona? Kwa hiyo iko chumba ile misili ya damu zinavonanili hela zinakuwa zinaingia, ambako iko chumba inabidi nikiloki. Kwa hiyo hapa iko chumba kwenye finishing wewe utachagua tukilembe vipi, ambako tuchague kichwa kabisa kikae hapa.
Brother, hebu ngoja kwanza. Mbona kama unanichanganya? Hapo kama yaani hapo unanichanganya.
Yaani sio kama eti ndo unakufa kabisa, unakuwepo kama mzukule ambako unakaa kwenye hilo geto, ambako huku sisi sasa bi mkubwa anakuwa na hela.
Yaani si umesema mimi nakufa? Yaani mimi wewe kafara.
Yaani ile wanaita kafara. Yaani wewe nakupiga kafara ambako hela sasa zinatiririka.
Mimi hela zangu hapo zinakuwa ziko wapi sasa? Mimi hela zangu zinakuwa ziko.
Wewe unakuwa unaishi fresh, wewe si mtu, wewe si upo.
Wewe brother bwana
Yaani umeona wamesema mtoe mtu yote wa karibu. So mama yako sona kwamba mtu wa karibu nikawa mimi na dogo janja.
Umesikia? Mimi umenikosa bwana brother, acha bwana mambo hayo bwana.
Yaani unajitolea kwa ajili ya familia.
Hebu acha.
Wewe si upo?
Acha mambo hayo bwana, mimi nipo vipi bwana, mimi nina kazi kibao za kufanya bwana brother bwana.
Umeona faida ya kuwa mzukule?
Mimi nategemea bi mkubwa mwenyewe ananitegemea. Sasa wewe brother, mimi unanipeleka huko ukanitoe kafara. Haya mimi nakatwa vidole nakufa.
Unakuwa unaishi humo ndani kama mzimu.
Wewe afu kwanza mimi na wasiwasi na wewe.
Na sio kama utakuwa peke yako.
Ngoja bwana.
Kule hadi watoto wa kike wapo. Sema ndo ulimi unakatwa.
Ngoja. Huo uchawi ujue. Ndio huo nini? Ndio huo uchawi. Huo uchawi.
So uchawi.
Mimi na mashaka hata na mzee mwenyewe anaweza akawa wewe ndio umemfanya kuwa hivyo, umejenga nyumba. Je, sasa hela umetoa wapi?
Wewe si upo Kevi. Yaani
Mimi usiniambie nipo. Mimi nina kazi za kufanya. Bi mkubwa mwenyewe ananitegemea.
wewe unafanya kazi gani?
Wewe hapo umepotea miaka mingapi? Mpaka sasa hivi umekuja umeniita mimi kisirisiri na kuja kuiona hii nyumba.
Wewe unafanya kazi gani?
Wewe hapo bi mkubwa anakutegemea nini? Mimi nina kazi gani? Mimi naenda kusema kwanza. Mimi lazima nije nimwambie bwana bi mkubwa nimekutana na blaza kanipeleka na nyumba nzuri, lakini masharti alikuwa ananipa mimi eti anitoe mimi kafara, eti sijui na wewe hata faza yenyewe anaweza umemfanya wewe vitu vya ajabu, umejenga nyumba hapo mshamba. Na
Masharti simple hayo.
hakuna kitu kama hicho. We mshamba.